Swali zito sana, lakini tu pengine limeulizwa wakati si mzuri. Ingekuwa kwenye wakati mzuri ningekueleza vitu vingi sana. Ni kwa sababu nimeambiwa muda wa kipindi umekaribia kuisha, natakiwa nifunge virago,
Tuna dakika 10.
basi sitoweza kulielezea sana, lakini tu ni muombe au ni msii mama yake. Unajua ule mtoto ni mdogo, eh? Mtoto mdogo, na inakuwa ni kitu kibaya sana inapokuwa mtoto amekaa kwenye mazingira mara hivi mara hivi, inakuwa sio kitu kizuri, unajua eh? Kwanza unakuwa kama unamtesa mtoto, unajua. Mimi naangalia sana kwenye mtoto, unajua eh? Mtoto ule ni mdogo, unakuwa unamtesa mtoto, pengine kuna vitu vyake vingine unataka utafanya unamkosesha, unajua vitu, unajua hivyo. Kwa hiyo tu ni kuangalia uhalisia, kwa sababu mimi sio mama, mama mwenyewe ndo mjuaji. Nimeziona, nimezisikia na sikuanza kuzisikia mwaka huu, nimezisikia zamani sana. Mimi nazijua zamani sana, nazifahamu kitambo sana, kitambo sana, zamani sana, na yani kuna vitu vingi sori sana nyuma ambavyo unajua bana, mwisho wa siku bana, mimi namuona ule mtoto ni kama malaika wa Mwenyezi Mungu, unajua eh? Kwa sitaki kumhukumu kwa chochote, kwa sababu ule ni malaika wa Mungu. Na mimi kama Diamond, mimi nishakuwa au nishakuwa nawasaidia au nawawezesha watoto wa wengi ambao pengine sio damu yangu. So mimi anihitaji mtu kwa damu yangu labda ndo kumsaidia au kufanya nini au unajua hivyo. Mimi niko cool tu, lakini tu sasa kwa wazazi unajua kuomba tu, na sio tu kwake, labda pengine kama kuna yote au nini, sitaki kusema ni kulitolea sahihi ni hivi au iko hivi, kwa sababu mwenye ufahamu wa ukweli hiyo inakuwa ni mzazi wa kike, mama ndo anajua. Kwa hiyo mimi sipo katika position ya kusema, lakini mzazi ndo anajua. Kila hata mimi yani hizo mimi nimeanza kusikia zamani sana, kwa nimeanza kuzichunguza, kuzifuatilia na nini hivyo, yani nishaingia deep kwa kina, nishaongea naye paka yeye muda sana. Kwa hiyo mwisho siku ule malaika bana, so tusi na atakwenda kuwa anaziona hizi interview na nini, sio tusimtie mtoto katika misongo ya nini, atakuja atakuwa kuwa anajua bana.
Yeah. Yeah.
So sema tu mamake sasa mwenyewe kwenye namna nzuri ya kuweka mtoto, ili unajua kuna kitu kibaya kama unakuwa mtoto hujielewi kama ni hivi au ni hivi ni hivi. Yani mimi kuna namna hujisikii vizuri. Looking at myself the way how I grew up katika maisha yangu, yani unajua hivyo eh?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu mimi mwenyewe mimi nimekuja kumjua mzazi wangu nikiwa mkubwa.
Mhm. Mhm.
Nadhani sikumbuki mwaka 2000, 2000 na kitu, sio 2000 na ngapi.
Oh, really? Mhm.
Nadhani kabla hii juzi watu ambao wanasikia mimi nishajuaga zamani.
Way back.
Way back.
Oh yeah.
Kama hata alikuwa akiongea mzee Abdul, kwa siwezi kumjibu, siwezi kusema nini na nini na nini, na baki naona kama mwisho wa siku bwana, mzee wangu namwekea heshima.
Mhm.
Mambo ya wazazi mimi naheshimuki sana, mambo ya watoto naheshimu sana, kwa sababu mwisho wa siku hii dunia tunapita tu.
Yeah. Very true, very true.
Yani tutakufa. Kwa hiyo maana tusiangalie sana kwenye undugu za damu sio damu, lakini mtu kama anachoweza kusaidia saidia, kama inawezekana basi.
Oh yeah. Unasema mlishaongea na mkafika katika hatua fulani hivi and stuff. Inavyokuja hivi mtandaoni unaichukuliaje kama kitu ambacho already mlishaongea?
Sasa huwezi kuzuia kitu kufika, unajua sehemu ina maana sasa kimefika, sasa utafanya kitu gani? Mimi sio TCRA, unajua bana. Kama watu wenyewe wameamua kufikisha bana, labda ukweli wa mambo ni huu, au pengine wanaongea vitu ambavyo sio vya kweli, mimi siwezi kujua kiukweli, lakini sasa mimi siko kwenye position.
Oh yeah.
Lakini kama inafikia mpaka hatua hiyo au kufikia kwenye hatua ambayo sio hiyo, ina maana kwa namna moja au nyingine kuna mchango uliosababisha mpaka kufikia kule vile. Hata iwe kweli au sio kweli, ila kuna sababu ambayo pengine huenda ndio inapelekea kupelekea kwa hivyo.
Oh yeah.
Kuna watu wasiende kusema mtoto alilomi sasa, au asikupuka kwa mtoto alikadomomo au anajua hivyo.
Mhm.
Kwa ina maana inawezekana labda hata kama labda kuna namna yoyote tu pengine unajua ambayo kuna kitu kina relate. Sasa mimi siwezi kujaji, maskini Mungu si chochote.
Mimi mwenyewe baba yangu nimemjua ukubwani. Sitaki kwenda kujifanya mjaji mtoto, nikataka kumtia msongo mtoto mwenyewe anakuwa sasa hivi anajua, anasikiza, anaelewa. So tumwache mtoto aenjoy, akue. Sasa mnatakiwa contribute, nita contribute. Sasa mnatakiwa kuchangia, nitachangia. As if kama napochangia sehemu yoyote tu. So to me it's not mtu kuwa ati mwanangu au asio mwanangu, wote mimi mkuu.
Okay. Hebu turudi SA kwa sababu huu mwaka pia ilionekana Nillan pamoja na Tiffah wameweka kikao wewe pamoja na mama yao Zari, na wamekuwa wanahoji hawaoni pamoja na vitu kama hivyo. Nyinyi kama wazazi mmeichukuliaje? Kama watoto wadogo wameona hiyo kitu na wameamua kukaa na nyinyi kuzungumza, that means ni kitu ambacho kinawaumiza au kinawasumbua.
Unajua mtoto mdogo anapoona wazazi wake wako pamoja anaumia. Yaani hiyo kitu tusikikwepe, anaumia. Lakini pia na sisi kama binadamu kilichokuwa kijaandikwa hakiwezi kuwa. Lakini nachomshukuru sana, mimi namheshimu sana Zari, namshukuru sana yani ikifika katika masuala ya watoto wetu, yani kuna namna sikija kwenye swala la watoto, kwa namna unaweza ukasema hatujaachana. Na watu wengi wamekuwa wakiuliza, ninyi mnakulana, mnachimbuana, baba kwa South vipi hujaruka kweli, unajua vitu kama hivyo. Lakini mimi naheshimiana naye sana. Yaani mimi yule ni kama ndugu yangu, najua hivyo. Na swala lake ambalo yani sijui nikuelekeze vipi yani, unajua sisi inavyofika hata tunapokuwa tuko South, hata tukiingia sehemu, let's say kama hapa akiingia utatuona tutakaa na Mama T pale na watoto, yani kuna heshima tunapeana kwa namna ya kulea. So tunashukuru partners zetu, wapenzi wetu, wao wanalifahamu hilo na walichukulia negatively, na tunajitahidi kwa watoto. Kama mimi nilikuwa siwaambii watoto, watoto walikuwa wanajua siku zote sisi tuko pamoja.
Oh yeah.
Sasa mama yao ndo akawaambia bana, sisi tuko pamoja, kwa wanaona mimi wakiona vitu wanasema, ah, yule baba yule anashoot naye music video. Sababu wanasema eti wewe umeshoot naye music video, lakini yule ana mchumba, mimi wananiambiaga hiyo. Kwa na sisi atuambie kwa sababu gani? Unajua hivyo. So mimi wanaonaga mimi sina mtu yoyote. Wanawaza ni hivyo. Wanadhani ni mama yao ndo mwenye tatizo. Ni mama ana tatizo, yeye ndo anasababisha mpaka baba akija kae nyumbani na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
So lakini tumejitahidi, mimi kwa jitahidi za kuiweka mazingira wasijue chochote.
Oh yes.
Lakini sasa ndio hivyo, ndio kukua kwenyewe na kulea kwenyewe na changamoto za kutengana.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Talking about Cheers 2023, we got 3 minutes to go. Show ndo inaenda ku happen kesho, na baada ya hapa guys, mgahawa unafuata na Zuchu atakuwepo kwenye mgahawa. So kipindi kinachofuata.